Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ambayo ilikuwa na wachangiaji wengi sana Mheshimiwa Spika, kuhusiana na walimu wanaojitolea wapewe kipaumbele katika ajira. Na Mheshimiwa Spika, kwenye hili nitaomba unilinde kidogo, endapo dakika zitakata basi walau kuna hoja kama mbili hii na nyingine moja, ikikupendeza basi walau kidogo kunipa kiupendeleo. Mheshimiwa Spika, kwenye hoja hii kwanza ni washukuru wabunge kwa kuileta. Lakini la pili niseme kwamba tunatambua uwepo wa walimu wanaojitolea kufundisha katika shule za msingi na sekondari katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Na uwepo wa walimu hawa umesaidia sana kuweza kupunguza changamoto ya uhaba wa walimu katika baadhi ya shule za msingi na sekondari nchini. Lakini nipende tu kuwatahadharisha au kuwajulisha waheshimiwa wabunge kwamba hadi sasa hatuna mfumo ulio rasmi unaotumika kuwatambua na kuwa na taarifa za walimu wanaojitolea. Hivyo basi, kwa sababu hii, baadhi ya walimu na hata kwa upande wa sekta ya afya wamekuwa wakipata nafasi za kujitolea kweli, lakini wako wengine ambao walitamani wazipate pia hawajawahi kuzipata nafasi hizi, na wamekuwa wakikosa nafasi katika shule, lakini vile vile katika vituo vya kutolea huduma za afya ambako kuna mahitaji hayo. Kukosekana kwa mfumo au utaratibu huo ulio rasmi na ulio wazi bado unaweka ombwe kati ya walimu na watumishi wengine wa sekta ya afya wanaohitajika kujitolea kupitia uongozi wa shule au kupitia uongozi wa kituo cha kutolea huduma za afya. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, tunaandaa utaratibu maksusi na maalum wa kuweza kutumia mifumo yetu ya kielektroniki kupitia Wizara yetu ya Afya. Tunashirikiana pia na Wizara ya Elimu pia tuone ni namna gani, mfano kwa upande wa sekta ya elimu, hivi waombaji wataomba vipi? Hivi kazi data itakuwa vipi? Hivi hao walimu wanaojitolea katika shule zetu watakuwa na utendaji wa aina gani na watafuatiliwaje, na taratibu zingine kadha wa kadha. Nipende kusema Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo unaweza kuangalia labda Kinondoni, waombaji labda wameomba katika sekta ya afya 150, lakini unajikuta wengine pia haukuwa wazi, labda wamepata 50 tu au 100. Mheshimiwa Spika, kwenye hili tuhakikishie waheshimiwa wabunge, katika mchakato huu tulionao sasa, kwanza tutaanza na ajira za 2015 waliomaliza shuleni 2015, na tunaangalia maeneo matatu tu, vigezo vyetu vikubwa. La kwanza, mwaka wa kuhitimu. La pili, kwa elimu ni masomo, na kwenye hili labda niliweke wazi ni masomo ya aina gani, inawezekana wengine hawayajui. Ni masomo ya sayansi, ukiangalia fizikia, chemistry, biology, lugha ya Kiingereza, lakini pia English in literature na wale wataalamu wetu wa ufundi katika maabara zetu za sayansi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo tutaanza kwanza na mwaka wa kuhitimu. Na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, na kwenye hili kwa kweli niwaondolee lawama zote waheshimiwa wabunge, wala wananchi wenu wasiwahukumu kwamba labda kumsaidia mtu au lolote. Na mimi niwape comfort binafsi, hata katika vigezo vyote mpaka kufika hapa tulipofika, na mimi mwenyewe na manaibu wangu na uongozi mzima wa wizara tumekuwa karibu hatua kwa hatua. Na sisi pia ni viongozi, hatutataka kuharibu au kuchafua majina yetu. Tutahakikisha kwa nguvu zetu zote tunasimamia kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda kwa haki. Na mtakubaliana na mimi, hata wengine wakinitumia zingine message hata sizijibu. Na wako hata viongozi ambao wamenipigia simu na nimesema siangalii kiongozi, siangalii nani ni nani, tunatenda haki. Kwa sababu tusipofanya hivyo, ndugu zangu, mtu asiyemjua mtu, tutajenga taifa ambalo huko mbele tutapata shida sana. Mimi mwenyewe binafsi, na mimi ni mwanasiasa, yako maeneo ninakotoka, wako wengine ni ndugu zangu, nimwambia nenda kwenye mfumo, na wala sitaki hata kupata hata cheti chako, nenda kwenye mfumo. Kwa nataka kutoa comfort leo hii jioni ya leo tarehe 18, haki itatendeka. Na hata juzi na jana nimerejea tena kwa watendaji wa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kama hata kulikuwa kuna chembe ya aina yoyote ya kutoaminika kwa mtu yoyote kwenye eneo hili, kuna watu watakwenda na maji. Kwenye eneo hili kuna watu watapata mashtaka ya jinai. Na ndio maana kila hatua unavyoona nikitangaza matangazo, nawaambia jamani, watu wasitapeliwe, watu wasihaidiwe fedha, kwa sababu atakayestahili ndiye atakayepata. Na iko jopo linalopitia, na hata mimi mwenyewe nimewambia tunafunga matangazo tarehe 25.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Tarehe 27 baada tu ya muungano, mimi mwenyewe nitaenda pia kwenye mfumo kuona mchakato ulivyofanyika na jina kwa jina.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri, dakika 2 malizia.
nakushukuru Mheshimiwa Spika kwenye hili niona nieleze kwa kina, na ni vivyo hivyo kwa watendaji wengine wa afya katika swala zima la ajira hizi.